Mikoi Kisugu, msimu umemalizika, lakini kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba maneno yameanza kuwa ni mengi kweli kweli. Tayari baadhi ya mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wameanza kunyoshea vidole viongozi. Kwako wewe kama mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba, unaona mnafeli wapi ama mnakwama wapi? Lawama tayari zimeshaanza.
Kwanza nikiri kwamba msimu umekwisha, na huu msimu haukwisha vibaya na wala haukwisha vizuri, kwa sababu kwamba ukiangalia miaka miwili miaka mitatu iliyopita tofautisha kabisa na mwaka huu. Mwaka huu unapokwenda kuizungumzia Simba unakwenda kumzungumzia mwana fainali wa shirikisho barani Afrika. Na ukiangalia namna hata ratiba hii kwa namna ambavyo tunakwenda kumaliza ligi, utaona utofauti huwa mkubwa sana kwa yule ambaye alichukua ubingwa wa NBC katika ligi ya Tanzania. Lakini kikubwa lazima niseme, matamanio na matarajio mengi ya mashabiki, wengi wa mashabiki, timu yao inapokwenda kumaliza msimu wanatarajia kuona namna ambavyo timu yao inapata mafanikio, kwa maana kwamba wanakwenda kuwa mabingwa. Mwaka huu kuna vitu viwili ambavyo Simba vimetukuta. Moja, tumekosa ubingwa wa NBC, lakini pili tumekwenda kufungwa na watani mara tano mfululizo. Linachoumiza zaidi kuona namna ambavyo Simba tunakwenda kufungwa na watani mara tano mfululizo. Na kuna muda lazima tuseme, tusiwe mnafiki, wanafiki. Baba mwenye nyumba ndio ana jukumu kukamilisha taratibu zote za nyumba ili mradi watoto waweze kuisha vizuri. Najua Mwanaidi na kujua kwamba wewe Mbeya kuna sehemu unataka kwenda, sasa wacha mimi nipite ili usiweze kwenda huko unakotaka wewe kufika.
Ni kweli.
Simba mashabiki, wanachama klabu ya Simba, ningefurahi zaidi kwenda kutupia lawama uongozi wa Simba kuliko kumtupia lawama mtu.
Okay. Kumnyoshea mkono mtu.
Hili jambo lililotokea, mimi kama Mikoi Kisugu lazima niwaambie management ya Simba hamkuwatendea haki au mkutendea haki wana Simba. Tulikupeni dhamana kwa maana tukijua tunahitaji kupata furaha kutoka kwenu, na tuliwaamini kwamba mna uwezo mkubwa sisi kutupa furaha. Kwa hiyo pale ambapo tutakapokosa tukukusema kubali. Kwa nini ukubali? Sisi tuliamini kwamba wewe unaweza kutupa furaha, ili tusikupigie kelele, ili tusikuonyeshe kidole. Nenda kakifanye kile ambacho wana Simba wanachokihitaji kukiona mbele ya macho yao. Nichukue nafasi niwaombe sana wana Simba, tunapokwenda kumsema mtu katika jambo la taasisi, hapa panakuwa na shida.
Namkosea
Kwa nini tusiende kuwasema tuliowapa taasisi?
Ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wanasema mwenyekiti wamemchagua, lakini kwa upande wa mwekezaji hawana nafasi ya kumgusa moja kwa moja kwa sababu ni masuala ya nini wao wanaleta na wale wamechagua.
Mwenyekiti wakati tunamchagua, tukwenda kumchagua tu mwenyekiti. Tumemchagua mwenyekiti pamoja na wajumbe.
wajumbe.
Mimi niliwahi kuongea na waandishi wa habari na niliwahi kusema na kutoa maagizo kwa management ya Simba kwamba wana Simba tunahitaji kukutana kwa pamoja, tuweze kuita mkutano wa dharura, tuweze kuzungumza, kujua nani alikosea, wapi tupajenge, ili kuona namna ambavyo maisha mengine yafanyaje yanaendelea.
Kisugu, katiba ya klabu ya Simba kwa namna ambavyo inamtambua mwenyekiti, inamtambua kwa mujibu wa kura ambazo mlimpigia nyinyi, na maana ni pendekezo la wanachama ambalo lilipitia mchakato wa mkutano mkuu. Pengine labda hizi lawama ambazo moja kwa moja wanamnyoshea Murtaza Mangungu, umesema kwamba hawapasi kumnyoshea mtu mmoja, bali ni taasisi. Yeye ndio kiranja wa ile taasisi kwa upande wa wanachama, ukimwacha mwekezaji. Pengine wako sahihi ama direct unaweza kusema kwamba wanakosea?
Mimi naamini wako sahihi. Hata nywele unapoziona nyingi kichwani iko moja na wapita wenzie.
Kwa wako sahihi kumlaumu Mangungu
Kwa mitazamo yao wako sahihi, hatuwezi kuwalaumu kwa sababu baba ndiye ambaye unahitajika kusimamia kila section.
kwa mtizamo wako? Kweli.
Na leo mwenyekiti lawama anazozipata lazima azipokee. Juzi tulimpa sifa Simba kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Yeah.
Kama alizikubali zile sifa, akubali na haya ambayo yanakuja kufanyaje yanayotokea. Ninachokiamini Ili Simba mwakani tuweze kufanya vizuri, tunalazimika kukaa pamoja ili tuzungumze lugha moja.
Sawa sawa.
Ni kweli hivi sasa mzungumzo
Na wapi ambapo naweza kusababisha Simba kukaa pamoja? Ukirudi katika katiba ya Simba ibara 21 kifungu kile, unajua, ngoja niwaambie, kuna jambo dogo lazima tukumbushane hapa.
Kweli.
Katiba ya Simba inatoa mamlaka, kila mwaka inakuwa na mkutano mmoja mkuu. Mkutano huu mkuu tunakwenda kuzungumzia mambo mengi, tulikotoka, tulipo na tunakokwenda.
Yeah.
Lakini wao waliotengeneza katiba kuna muda walifocus wakaona kuna mambo ambayo tunaweza kuzungumzia, tunaweza tukakutana, si kwa sababu tusubiri tu mwaka ufanyeje utimie. Na ndio maana pakaenda kutengenezwa utaratibu ndani yake kukae kwa mkutano wa dharura.
Wa dharura. Sawa.
Hauna siku, hauna muda, wala hauna masaa.
Ni dharura.
Kwa hivi sasa mna uhitaji,
Unauliza mate mdomoni?
wana Simba mnalilia mkutano wa dharura ama mnautaka?
Hatujalilia, tumesema
Sawa sawa. Mna uhitaji.
siku zote ni maumivu shekhe.
Siku zote. Maumivu.
Mnapitia katika kipindi kizito,
Yes, sio kipindi kidogo, kipindi kigumu.
Mnaumia.
Lakini waombe sana wana Simba. Kipindi hiki kipindi ambacho kinahitaji sana busara na hekima. Yawezekana hiki tunachokifanya tukajenga, na inawezekana hiki tukokifanya kikawa kibaya zaidi kwenda kutubomoa zaidi mwaka.
Kisugu.
Mimi hawanikeli wanamuonyesha kidole fulani, wanaonikela kutengeneza mipango mkakati kutaka kumuondoa mwekezaji ambaye sisi wana Simba tulikuwa wengi tunaamini kwamba hapa tulikofika mchango wake mkubwa.
Wewe Kisugu. Hapa ni wa Mo sasa.
kuna mengine behind the scene, tunaweza kusema hivyo.
Mimi sijasoma Kiingereza sha.
Nyuma ya panzia Mikoi Kisugu kuna sekeseke.
Yapo. Huwezi kukataa, utakuwa mnafiki. Mwalimu Fadlu Davids, mmeongea ninyi waandishi wa habari, mmeongea naye, anasema mambo yaliyotokea nje ya uwanja ya mwisho yamekwenda kusababisha Simba kupoteza dira yake na kupoteza ubingwa. Yapo.
Nje ya uwanja.
Nayajua, lakini sisemi.
Mikoi.
Sisemi.
Au ndo lile
Kwa sababu nasema kwa faida ya nani? Nayaweka na yatunza. Management ya Simba inapoamua kutuisha kwenye mkutano, nitakwenda kuyasemea kule.
Kisugu ilikuwa inasemekana kwamba mwekezaji anataka kula nyoya. Amesusa.
Mo tunaye na tunatamba naye.
Lakini hatoi mpunga.
Tunaamini hakuna mwanadamu mkamilifu, lakini tunaamini makubwa mazuri amefanya katika klabu ya Simba. Tunaye na tunatamba naye. Waandishi wa habari ninyi mnatumika, baadhi yenu mnatengeneza propaganda. Mimi ushahidi ninao, nyinyi baadhi yenu mlikwenda katika mkutano na mmelamba. Wewe si umelamba?
Kulamba nini? Kulamba asali, kulamba lolo.
Wewe Kalizombo, Kalizombo, kagulusa ninga Kalizombo.
Mkutano gani huo Kisugu?
Fabi Kalamba.
Kaokota.
Kaokota.
Ili apeleke ajenda.
Wewe unajiuliza, wewe ulotoa hela, ohe hahe, hela hii umepata wapi? Maana yake lazima niseme kuna kikundi cha watu wachache kimetengenezwa ndani ya Simba kwenda kuiharibu Simba, kwenda kumtia hasira mwekezaji. Lakini niwaambie, mwekezaji tunaye na tunatamba naye.
Ni kweli hivi sasa wana Simba mpo katika umoja, ile nguvu moja imepotea,
Wewe ukitaka jibu hilo fuatilia kwenye mitandao, wasikize wana Simba kama walichoongea.
Kila mtu anaongea.
Mmoja anaongea Mbagala, mmoja anaongea Mwanamtoti.
nguvu moja imepotea ndani ya Simba Kisugu.
Lazima tukae pamoja wana Simba.
Nini kiini cha hili?
Lazima wana Simba tukutane. Lazima wana Simba tuzungumze. Mimi naamini Simba ndio klabu ambayo ina watu wenye busara na hekima. Haya yanayotokea sio ajabu kwa football. Na wala sio mara ya kwanza kutokea. Na si ajabu kutokea kwa Simba tu. Yanatokea katika bara la Afrika, yanatokea kwa jumla duniani. Busara lazima itumike.
Sawa sawa.
Tukae pamoja, tuzungumze pamoja ili kuiona namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Mwe
Sisi ni bora kwenye bara la Afrika.
Kweli.
Yako mambo mengine hatupaswi kuyazungumza haya, lakini kuna muda tutalazimika, lazima tuyazungumze. Leo hii waandishi nyinyi hamhoji, Simba amekuwa wa pili wa shirikisho barani Afrika, kweli sio kweli?
Kweli.
Simba wachezaji wamevaa nini? Medali. Hivi leo mshafanya research Yanga walivyovaa medali, jinsi ambavyo watu wamewatweet na Simba walivyovaa medali ni sawa?
Tofauti.
Tofauti.
Simba alikuwa kombe la mbuzi eh?
Kaende Ikulu. Kombe la shirikisho barani Afrika. Kisugu anataka Ikulu.
Waandishi semeni, waandishi mtusaidie.
Tunasema
Unajua kuna muda mwingine ubora wa timu za Tanzania unauliwa na baadhi ya wanasiasa wachache.
sawa sawa.
Huyu akifanya anaonekana sahihi, huyu akifanya anaonekana sio sawa. Leo tuzungumze ukweli, Yanga amerudi na medali za kafu hapa, nchi imewaka moto hii,
Na Ikulu ameitwa.
ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Ipo klipu ya ndugu yangu Jimmy Kindoki, kila siku anaiweka akiwa wapi?
Nyie mbona mjenda Ikulu Kisugu?
Kisugu nataka kwenda Ikulu kamwone Tausi.
Muda bado tutaenda.
Muda mara wakati shughuli ishaisha.
Tutaitwa.
Ila Kisugu kila jambo na wakati wake.
Muda bado tutaitwa muda bado. Sikate tamaa, tutaitwa. Kama wenzetu walipeleka walivaa medali wakaenda, mimi nafikiri tuwe na subira, muda bado tutaitwa.
Kisugu mpaka leo bado linakufukuta ndani ya nafsi.
Niwaambie tu wana Simba, najua tunapita katika kipindi kigumu.
Kigumu. Mnaumia.
Ili ukitaka kufika katika mafanikio kuna njia lazima upite. Na niombe sana management ya klabu ya Simba. Naamini wana dhamana kubwa sana kuiongoza taasisi. Kuna muda mwingine lazima wakubali katika hiki ambacho kinachotokea. Kuna muda mwingine lazima uwasikilize wale ambao waliokupa mamlaka kwenda kufanyaje? Kuongoza. Wewe vipi, tukienda Ikulu nayo utaenda?
Nitaenda. Lakini pa mwaliko nitaenda Mikoi.
Washavuta.
Zeno Fabi aliendaga. Fabi usilienda huko kwenda? Johnson. Niliona game 15 kule. Basi nayo utaenda. Katika mwaliko nayo tutakuita.
Kisugu kasema.
Yes, tutakuita kwenye mwaliko.
Sawa, Kisugu, kwa namna ambavyo Simba ilivyo mpaka sasa hivi, ni dhahiri shairi kwamba nyinyi kwa sasa si nguvu moja, na ndio maana mnahitaji hata mkutano wa dharura. Lakini haya ambayo yanazungumzwa yako mengi sana, lakini moja kati ya hayo mengi ni kwamba mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ni kama amesitisha rasmi kuingiza mzigo ndani ya klabu ya Simba, na inasemekana Johnson.
Johnson, nisikilize.
Nakusikiliza baba.
Kabla ya mechi, nisikilizeni nyinyi.
Nakusikiliza.
Kabla ya mechi, na hakuna mwamba yoyote duniani anaweza kubisha. Huyu mnaosema atoi hela, ofa ile mechi ya dola 200,000 na dola 200,000.
Bwana we.
Na hakuna mchezaji anayeweza kubisha katika hili. Kambini zilikwenda dola 200,000 sawa na milioni 500. Nani anaweza kubisha?
Tano.
Kama mtu atoi pesa ilikuwaje wote atoe zaidi ya dola 200,000?
Hiyo siku ya finali.
Kutanga tanga mpungote we, ivalange mikongo we.
Sasa Kisugu, kwa maana hiyo milioni 500 imekuwaje? Wengine wanasema kwamba hawajapewa posho.
Moja, niwaambie watu leo wamekwenda kusifiwa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwamba wao waliweka posho bei gani katika ile mechi?
Inasemekana
Ipi hiyo?
milioni
Bilioni 1.
Bilioni ya dabi.
Klabu iliweka 500, aliweka ngapi?
Mwekezaji 500.
500
Wachezaji wa Simba waliahidiwa bilioni 1 na milioni 100.
Kuda dadeki Mo Dewji huyo.
angemfunga Yanga.
Hela hazitoki.
Ila wachezaji inasemekana wanadai posho.
Niache.
Hawajavuta.
Niache.
Wana posho.
Wanadai.
Niache.
Wanasema hawajavuta Kisugu.
Niache. Hakuna mchezaji wa Simba anaweza kudai mshahara. Asimame mbele aseme. Aseme.
Ili wamle kichwa.
Walichokuwa wanataka kwamba mechi inakwenda kuisha tarehe 25, walipeleka maombi mshahara wao uingie mapema. Maombi.
Uma hauingiagi mapema.
Moja katika klabu ambayo haina shida kwenye mishahara Afrika Mashariki na Kati ni Simba Sports.
Simba Sports mapema.
Niwape hadithi moja waandishi wa habari, nyinyi hamjawahi kuizungumza hiyo.
Tupe baba. Tupe baba Kisugu.
Klabu ya Simba ndio klabu pekee imekuja kupewa hongera na shukurani kutoka kwa mchezaji katoka kwenye nchi yake kaja Tanzania kutoa hiyo shukurani. Yeye mwenyewe aliamini pesa hii siwezi kuipata, lakini aliipata. Patrick Phiri, tafuteni kutoka Zambia. Najua alikuja, alipanda ndege akaja uongozi wa Simba na kuja kutoa shukurani, asanteni.
Kuja kutoa shukrani. Bwana asanteni, mzigo nimeupata,
Kwa nini? Haki yako. Wanasema sikuamini kwamba hii pesa ningeweza kuipata. Na ndio maana mpaka leo ubora wa klabu ya Simba hajawahi kuitwa FIFA na mchezaji au na kocha.
kwamba lipeni.
Leo mnakaa mnasema mwekezaji atoe hela
Ndio wanasema ni tetesi.
Wanasema tena wana Simba wenzenu.
na nyinyi si mnachongea mmelamba.
Sisi wauza maneno, sio wauza maneno Kisugu.
Wana Simba.
Fabi naye kachukua nyekundu tatu.
Kavuta 30 ili ajenda iende.
Johnson naye kalamba.
Sikuwepo, sikuwepo.
Kwa hiyo waandishi wa habari, lazima tuseme kwamba lazima niwaombe sana mashabiki wa klabu ya Simba. Na imani kwamba tunapitia katika kipindi kigumu, lakini pia niombe management ya klabu ya Simba. Ni jambo jema, ni jambo zuri kuwasikiliza wana Simba. Kwa mujibu wa katiba, waandae tu mkutano wa dharura, wana Simba tuweze kukaa pamoja, tuweze kuzungumza pamoja ili kuhakikisha tunatengeneza Simba iliyokuwa bora ambayo mwakani inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu, pengine watu wanashindwa kuongea ukweli kwa kuogopa kunyamazishwa kama jinsi ambavyo ilitokea kwa baadhi ya mashabiki ikiwemo GB 64.
Hakuna shabiki wa Simba anakataa kusema ukweli. Fuatieni kila mitandao, kila mshabiki wa Simba ana uhuru wa kutoa maoni yake. Na kila mmoja anatoa maoni yake. Nafikiri ninyi waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, ndio watu ambao mna hoja wa my friends wa Simba.
Yeah, sure.
Kwa kila mmoja atatoa katika kile ambacho alichokiona.
Anakifikiria. Sasa
Kwa hiyo mimi naamini yote kwa sababu ya uhuru wa klabu ya Simba, lakini pia uhuru wa vyombo vya habari. Na ndio maana leo mmejisikia kuja kuona na mimi, mmekuja kuniona. Na bahati nzuri, jambo jema, tuko katika mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mzee wangu Albert Chalamila, moja katika wakuu wa mkoa mwamba kabisa huyu.
Albert Chalamila mwamba kabisa.
Kwa sababu ya utulivu na amani katika mkoa wa Dar es Salaam, waandishi wa habari mmeendelea kuwa huru, mnamtafuta Kisugu, mnamuoja akiwa huru, lakini wote lazima tumpongeze Albert kwa kazi kubwa na kazi nzuri anaifanya.
Sasa
Tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili. Fabrice Luamba Ngoma amewaaga mashabiki wa Simba.
Yes, ndio kipindi chake. Wako wachezaji watatoka Simba na wako wachezaji wataingia Simba. Kwa niaba ya mashabiki wa Simba, kwa niaba ya wanachama wa Simba, niwashukuru sana wachezaji ambao watakaoondoka katika klabu ya Simba kwenda katika vilabu vingine. Nichukue nafasi hii niwatakia heri katika changamoto ambazo wanakwenda kukutana nazo, na inshallah na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataendelea kuwapa afya njema, wende wakapambane katika timu ambazo tayari wanakwenda kukutana nazo nyingine. Na wale ambao watakayebaki katika Simba wajue kwamba wana Simba mwaka huu tulichokitarajia tumekikosa. Mungu aendelee kuwapa afya njema, mwakani wapambane ili kuona namna ambavyo matarajio ya Simba yanakwenda kukamilika.
sawa.
Lakini niwaambie tu, niwaibie siri tu, yajayo yanafurahisha.
Sawa, Kisugu, mara baada ya dabi kutamatika, mwalimu Fadlu Davids alizungumza na waandishi wa habari na moja kati ya vitu vikubwa alivyozungumza alisema kwamba Simba katika mwenendo wake wa timu alikosa wachezaji ambao pengine wangekuwa na uwezo wa kuiamua mechi pale ambapo inahitajika. Tulishuhudia mara kadhaa Simba wakipoteza michezo na kuambulia sare wakati ambao wangeteka advantage kwa mtani wao Young Africans kupoteza michezo miwili, lakini ikawa ndivyo sivyo. Pengine kutokana na kauli yake aliyozungumza kwamba kukosa wachezaji ambao wangekuwa na uwezo wa kuiamua mechi kuelekea dirisha hili ya usajili, ni kweli Simba mnahitaji kufanya mabadiliko makubwa ama wewe kama mdau unahitaji mabadiliko hayo madogo tu?
Mimi nafikiri mwalimu Fadlu ni mwalimu ambaye amepewa dhamana kuisimamia Simba kwenye pichi. Yeye ndio mtaaluma wa hayo mambo, anajua mahitaji ya klabu ya Simba ni nini. Kwa hiyo mimi naamini swala la nani anatoka nani anaingia bado tuliachie kwa mwalimu Fadlu, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye alipewa dhamana. Ila kitu ambacho ninachukua na uhakika, kuna wachezaji watatoka na kuna wachezaji wataingia. Wale wanaoingia ambao mimi naamini mwalimu Fadlu atakuwa amesimamia, atatuletea wachezaji quality ambao watakwenda kuisaidia Simba. Inshallah mwakani tutakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwenye wanaoingia Faisal ni mojawapo. Kisugu, wewe upo karibu na viongozi, hebu tupe bwana, tupe.
Wakati wa usajili bado haujafika.
Kisugu, wewe ni rafiki sana wa viongozi.
Wakati wa usajili bado haujafika.
Wewe ni jamaa wa viongozi.
Wakati wa usajili bado haujafika.
Dili la Faisal lipo katika hatua gani?
Mimi ninachofahamu Faisal Salum ni mchezaji wa Azam FC. Bado ana mkataba na Azam FC. Kwa hiyo lolote atakalokuja, mimi nafikiri baadaye Watanzania tutafahamishwa. Lakini niwaambie tu kwa ushahidi naongea katika hili ambalo naweka nalo, Faisal Salum ni mchezaji wa halali wa Azam FC.
Inasemekana wekundu wa Msimbazi Simba tayari wameshaanza mazungumzo na mchezaji winga kutokea kule ASEC Mimosas, Salif Diosa.
Simba ni klabu kubwa. Naamini kila mchezaji anatamani kuja kuichezea Simba.
Ndio.
Unapokuja kuichezea Simba unakuja kuweka historia, unakuja kuichezea klabu ya tano kwa ubora katika bara la Afrika. Ninachokiamini tutapata wachezaji bora, ninachokiamini tutapata wachezaji wenye quality kubwa. Na Simba hiyo ni haki yetu. Na ndio maana leo kwenye ligi ya NBC baada ya kuisha, mfungaji bora ametoka Simba Sports kwa quality, goalkeeper bora ametoka Simba Sports kwa quality, na hivi sasa watu wanaumiza vichwa MVP Faisal Salum Feitoto, ninyi waandishi mmemhoji, kaongea bila ya mashaka, anasema MVP ni Jean Charles Ahoua. Huku kunaonyesha namna ambavyo Simba alivyokuwa na wachezaji bora, huku ambako kunaonyesha Simba tuna wachezaji quality. Kwa hiyo mimi naamini tasajili wachezaji bora inshallah.